Kama tunavyofahamu, mkoani Manyara Hanang' kule kuna majanga ambayo yanaendelea ya mafuriko, na mpaka sasa kuna baadhi ya vifo ambavyo vimetokea, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu alituma salamu zake za rambirambi na akamwagiza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenda kusimamia masuala yote ya majanga yaliyotokea, na wahanga ama waliofariki watazikwa na serikali. Sasa katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Mheshimiwa Paul Makonda ametoa salamu zake na yeye za pole kwa wahanga waliokutwa na tatizo hilo. Pia amesisitiza kufuata maelekezo ambayo uongozi unatoa kwa kujilinda na mafuriko hayo ambayo yanaendelea. Huyu hapa Mheshimiwa Paul Makonda akitoa baadhi ya maelekezo katika video hii iliyokuwekea. Mimi ni Lawrence Raphael.
Tunaungana na mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa pole kwa ndugu zetu wa mkoa wa Manyara na hasa wilaya ya Hanang' kutokana na janga kubwa tulilopata la msiba wa Watanzania wenzetu. Ni hakika ni wakati wa majonzi na huzuni kubwa kwa ndugu zetu hawa. Walikuwa na maisha yao ya kawaida wakifanya shughuli zao za kujipatia uchumi katika makazi halali, lakini kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha wamepoteza maisha yao. Nazidi kuwasihi ndugu zangu wote wanaokaa katika maeneo ya milima, hususan katika kipindi hiki kigumu ambacho kila mtu anatambua, tuendelee kusikiliza maelekezo ya serikali kwa kushuka milimani na kukaa kwenye kambi maalumu ambayo imeshakwisha kuandaliwa na serikali chini ya mkuu wa mkoa wa Manyara. Niwaombe wana CCM kokote kule waliko, ni wakati wa sasa wa kuonyesha upendo wetu na mshikamano wetu kwa kushiriki kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wale ambao hawana makazi, hawana chakula, hawana malazi, tunaishiriki pamoja kuwapa faraja kwa kuwaweka kwenye makazi yetu. Niwaombe sana viongozi wa dini, tuliombee taifa letu. Chama cha Mapinduzi kinatamani kuona mvua hizi zinazonyesha ni sehemu ya baraka katika nchi yetu na wala sio kuleta machungu na maumivu kama ambayo tumeona kwa ndugu zetu. Rai yangu kwa wanasiasa wa vyama vyote wakiongozwa na Chama cha Mapinduzi kuonyesha mshikamano kwa kuwa faraja na kujitolea kwa hali na mali kuhakikisha tunapunguza maumivu na machungu ya ndugu zetu, hasa waliopoteza wapendwa wao katika familia, ili siku moja waione faraja ya upendo.